Hello and welcome to Catholic Focus here on Capuchin TV. I'm Maureen Kimani and our sign language interpreter is Hezron Otieno. Thank you for choosing to spend your time with us as we bring you the stories making headlines today. The Sisters of Notre Dame today celebrated 175 years of God's faithfulness, mission and love during a solemn jubilee held in Syokimau, Machakos County, marking a major milestone in the congregation's long-standing service to the church and society. Take a listen.
Our founding sisters in Coesfeld, Germany, took those first but timid steps in 1850. None of them could have imagined the seed they planted would one day bear fruits across the globe. From the quiet convents in Europe to the vibrant communities here in East Africa. Here we are, the fruit of their years, the living continuation of their daring love. Today we remember the footsteps that went before us. We remember the sisters who journeyed across oceans, crossing borders and boundaries, not just of geography, but of culture, language, and comfort. Today, in a special way, we honor the legacy of our first brave missionaries, the women of faith who left everything behind to plant the seeds of Notre Dame's mission here in Africa.
In these 175 years that the congregation has lived, you have also brought that blessing to make it life day, to make those ones who are the founders the life of saints that we live today. Dissipate it even more and more from another generation to another one and so forth. You called to abide. You are called to remain Christ, love of Christ, so that this work may continue.
Dear Sisters of the Notre Dame, for 175 years, you have been a shining light in the church, a light sustained by prayers, nourished by the word of God and the sacraments, and expressed through your tireless service to humanity. I like your spirituality of prayer and charity, your commitment to duty, and your simple and humble lifestyle. You never complain even if you face challenges and difficulties. You are very humble and simple.
We are most grateful to God for the gift of the congregation of the Sisters of Notre Dame and for the service you are rendering in the church and in the community since the founding of the congregation in 1850. Congratulations.
And Capuchin TV fraternity, we say congratulations to all of you, dear sisters. Moving on, as the country and parents continue to celebrate the release of the Kenya Junior School Education Assessment results, joy and celebration filled Applegate Christian School in Kakamega after all candidates from the institution posted excellent performance in the national assessment. Take a look.
How I came to this juncture, I've been studying all my notes and I've been listening to all my teachers' advices.
I think KJSEA, CBE in general is a really good learning curriculum, for it has helped me through and through. The prospect of learning and understanding really doesn't bother me, and also it has helped me improve on my talents and also my abilities. So it helps me both inside of my field and also outside.
We have a lab we used to indulge in practicals and experiments, and we have a projector where we watch experiments and practicals, which helped us prepare for the exam ahead.
Mwalimu aliponieleza sasa nikaelewa mzuri vile iko, ndio sasa nikaanza kusherehekea. Mara ya kwanza nilikuwa najaribu ku add hiyo result, naona ifiki ile namba inatakikana, ile percentage. So at the end of the day niliweza kuelewa na tukaweza kushukuru Mungu kwa sababu ndiye amewezesha hiyo shule imefanya mzuri, mtoto wangu amefanya mzuri sana.
They have exceeded in all learning areas, and we really want to appreciate them. And I just want to appreciate my team, the teachers.
When we calculated, we saw that we got exceeding expectations of 1, And exceeding expectations of 2. So those are very good grades for the learners who we weren't sure of what's happening in the new system, but seeing the results today, we are very happy and we thank God for these beautiful results. We had 10 children. 9 children performed in band 1, exceeding expectation. 1 is in meeting expectation. So for that, we want to say those are very good results.
Murang'a County Commissioner Hassan Bulle has warned against the sale of illicit alcohol this festive season and raised concerns over rising boda boda related crimes. He also reiterated the government's commitment to key development projects in the region. Onuso Yvonne has more details.
The Murang'a County Commissioner Hassan Bulle has warned liquor traders against the sale of substandard and illicit alcoholic drinks during this festive season. Speaking during this year's Jamhuri Day celebrations in Ihura Stadium, Bulle observed that some unscrupulous traders may take advantage of Christmas and Happy New Year holidays to sell counterfeit and illicit brews to unsuspecting consumers.
Please, tumefika msimu wa Krismasi, mwenzangu kiongozi yule kansela alisema, let us make sure that at least we enjoy Christmas and festive season responsibly. Kuna wale watu ambao labda sijui nini wanaleta industrial ethanol na wanachanganya vitu ndio mtu afanye nini, atoe lock na kucharge mara moja, wanakoroga hizo vitu in the name of what we call drinks, na hizo vitu inakuwa nini, zinakuwa adulterated. Actually people are taking poison, calling them liquor.
Bulle assured residents that government remains committed to improving security, strengthening development, and enhancing service delivery across Murang'a County.
Ikifika saa fulani, because tunasikia kwamba kuna wale wanafanya vituko na motorbikes ambayo saa zingine wanatumia number plate ambayo imeandikwa kwa karatasi. Why are you using it? It's questionable. Tunaambia wananchi kila upande wafuate sheria. Tuko na issues upande ya Kakuzi na watu wa Del Monte na wananchi. Every step must be followed what we call, through lawful processes. Kama ulipeleka mtu kotini, fuata kotini. Kama kotini imekupatia haki, let us follow that due process. Wale wanaiba sijui mali ya mwingine kuhusu sijui what theft and interrupting business, what we call operations, let them also stop that criminality, because the police are up to the task and committed to ensure ya kwamba hakuna mtu ambaye anaharibu mali ya mwingine ama anahatarisha ama kumaliza maisha ya mwenzake. Murang'a shall become and shall remain a beacon of peace, development and progress.
He pledged continued collaboration with local leaders, security teams, and community groups to ensure a safe and conducive environment for social and economic growth. Reporting for Catholic Focus, my name is Onuso Yvonne.
In other news, a 28-year-old mother from Karatina is appealing for help after years of abuse, homelessness and tragedy left her struggling to care for her child living with a disability. Our reporter Lilian Kimanthi brings us the story of Maureen Njoki's fight for survival and hope for a fresh start.
At just Njoki has lived through trauma that would overwhelm many. A former student of Narumoru Girls, her life took a painful turn after returning home in 2016 when family land disputes erupted into violence. She says she was scandaled with hot water and later narrowly escaped a machete attack, forcing her to flee.
So nilitoka tena nikaanza kuangalia kwenye ninaweza ishi kwa street. Pata kanyumba kama mabati tu mahali na nikaanza tu kusurvive polepole, nikipiganga hustle, hustle za nyumba, hustle za nguo hivi zenye tu nitaweza kupiga. Nikijifungua ni jifungua mtoto ako 3.5 kgs. Sasa niko na mtoto ako na miaka 5, ako na disability. Nikiwa Thika level 5 wakati tulikompensetiwa na huyu gavana wa Kiambu na social work ya Thika level 5.
Acts of kindness have been few and fleeting. One woman who sheltered her was reportedly divorced for doing so, pushing Njoki back to the streets of Ruiru and Juja. Despite the hardship, those who know her describe her as resilient and willing to work.
Tu kwa ward juu saa hizo tunajisikia na tunaongea. Nikaongea na mama fulani kumuuliza venye anaweza nisaidia. Nikumbuka kwa kuwa nitarudi street, hapana, naweza ongea na hao watu wako karibu na mimi, wako karibu na mimi. Mama tu tukaongea na yeye, nikamwambia ningeomba tu uweze kunisaidia, unisaidie tu na kitu moja tu. Nataka unisaidie tu venye ninaweza anza tu maisha. Nijue tu tips za kukua town ninaweza anzia wapi. Tulienda tukaishi na yeye. Akaniambia twende nyumbani kwake, na alikuwa hadi na mzee na alikuwa na watoto wawili. Na tukaenda na tukaishi na yeye. So venye tunaendelea maisha ikakuwa tu, alikuwa tu sawa, hana stress, lakini venye tuliendelea maisha ikaanza kuwa na vitatizo, ikaanza kuwa tu ngumu kidogo kidogo. Ninamuelewanga kwa hiyo stress, kwa hivyo kwa vile alinifanya nitoke huko kwake, juu aliniambia mahali mzee wake amefika, nataka hadi kumfukuza kwa sababu anashangaanga sitaipata mahali venye nitajisaidia. Sasa huyo mzee wake walikuwa amefika mahali wakakosana juu yangu, juu nimekaa huko sana na sitoki.
Today, Njoki is appealing to well-wishers for assistance, whether food, medical support, or training opportunities to help her earn a living and secure stability for her child.
Niliumia sana na nikakuwa na uchungu mingi sana na nikaamua nijiue. So nimejaribu kukunywa dawa ya kahawa na hakuna kitu ilinifanya. Nikajaribu kumeza panado kadhaa, hakuna kitu zenye ilinifanya. Lakini mimi hobi yangu hapa niko, mimi sina kazi, sijakuwa stable na kuishi. Niko na mtoto ako na miaka 5 na zaidi, na hakuna venye sasa, sina kazi, sina wapi. Huyo mtoto atahitaji kukula, atahitaji therapy, atahitaji pump, anatumianga pampers, sina pampers, lakini hatumiangi dawa yoyote, ni tu hiyo pampers. Na kama sasa hiyo therapy unaenda unaitishwa mambo kama viatu, zinatoka pesa mingi, huwezi kujisaidia. Therapy naendanga place inaitwa Kise, kutoka place niko inataka pesa. Sasa ningetaka kuomba mtu mwenye atapata tu opportunity kama hata kama ni ya kazi. Mi ningeomba tu sana juu napenda kujifanyia kazi, juu hata kama utapewa pesa leo, upewe kesho, hiyo pesa haitaikutosha. Lakini the moment utakuwa na nguvu, ujikakamue, uweze tu kujisaidia, upate hiyo kazi, hata kama nika course tu nisomeshwe tu nipate at least ka certificate kidogo kenye katanisaidia maisha.
Reporting for Catholic Focus, I am Lilian Kimanthi.
And that brings us to the end of this edition of Catholic Focus. Thank you for watching. I'm Maureen Kimani, and our signed language interpreter has been Hezron Otieno. Have a wonderful weekend and God bless.
Keep watching Capuchin TV, your staunchly Catholic identity channel.